Uhali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV, leo tupo katika mtaa wa Nguruweni, shehia ya Mbuzini, ambapo tumekuja kufuatia tukio la kijana Doto ambaye alitaka kuzuriwa na vijana ambao wanatumia silaha za ncha kali, lakini alipambania maisha yake. Tumepata bahati ya kuongea na kijana huyo, lakini pia tumepata bahati ya kuongea na uongozi wa shehia ya Mbuzini kuelezea ni jinsi gani tukio hilo limetokea, lakini pia tumepata bahati ya kuongea na mmoja wa vijana ambao walitaka kumzuru kijana huyo. Jina langu ni Musa Hamadi, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Kwa jina naitwa Doto Makeleja Monela, mkazi wa Mbuzini, mtaa wa Nguruweni. Hasa mimi nimetokewa na watu juzi asubuhi alfajiri. Kuna kijana mmoja nimemkuta shambani mwangu anavuna mazao, maparachichi, mastafeli, mapesheni. Baada ya kumuuliza kiustaarabu kabisa, yule kijana kajaribu kunifosi, lakini bahati nzuri nikamzidi nguvu, kakimbia. Kimbia kwake akarudi, akaenda kuja kurudi, akarudi na watu wengine kikundi, maana wana mapanga, wana visu, wanakuja kunijeruhi mimi. Mara ya mwanzo wamekuja asubuhi, wamenikuta sipo nyumbani, nimeondoka. Wakaacha salamu kwa balozi wa mtaa wa Nguruweni. Baada ya hapo nimerudi nyumbani na kuja kuzikuta zile salamu ya kwamba kuna watu wamekutafuta wanataka vitu vyao, hali ya kuwa ndo wamechuma mazao yangu shambani mwangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumelala ile siku ya mwanzo, ya pili wamekuja asubuhi, ambayo ni siku ya jana. Jana wamekuja asubuhi, wamenivamia na mapanga, wanataka kunichinja. Halafu chingine wananiita mimi ni mkimbizi. Sasa nikawasiliana na uongozi wa shehia, nikampigia katibu, nimempigia diwani na wananchi walokuwepo ndo wamekuja kunisevu, kwa sababu ilikuwa ni vita, maana yake sio vita tu ya mazungumzo, kwa sababu walikuwa na mapanga. Mimi niko peke yangu, nimo ndani. Wasingeliwahi wananchi na diwani, katibu na wananchi wa jirani ndo walonisevu. Maana yake mpaka sasa hivi tungelikuwa tunazungumza mambo mengine. Alafu chingine kuzungumza ya kwamba mimi ni mtu wa kuja ni jambo ambalo si sahihi, hata serikali inalipiga vita, hali ya kuwa kama watatoa maelekezo ya kwamba watu waondoke, wale watu wa kuja Zanzibar, nani atabaki? Wote tumevuka maji, tumekuja kutafuta riziki tu. Kwa hiyo yangu ndo hayo. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi niko kwenye taharuki, sielewi hata maisha yangu, sijui kama nitasalimika, kwa sababu walisema hata kama wakitolewa lazima wanifate tena. Maana yake hii imeshakuwa ni shida sasa upande wangu mimi, nitaishi na hofu kila wakati, silali na amani, siishi na amani. Hao watu mimi naomba wasirudi mitaani, cha kwanza, ili wapelekwe moja kwa moja wafungwe, ili iwe fundisho kwa watu wengine, na wale bado vijana wakatumikie serikali, kuna mashamba wakalime, wafundishwe namna ya kutafuta maisha. Kumtarget mtu, mimi ni mfugaji pia. Juzi kati wamekuja wamechukua kuku 60. Maana yake tena mimi nimesharudishwa nyuma kiuchumi. Tunahangaika kutafuta ajira, lakini ukishajiajiri mwenyewe ile inakusaidia. Hata kijana tunaweza kukutana sisi vijana tunapeana miundombinu, jamani tufanyeni hiki, tufanyeni hivi, na maisha yakaendelea.
Jina naitwa ndugu Hamisi Shabani Hamisi, ni mjumbe wa Sheha. Tukio nimelisikia na nimeliona kwa sababu natoka harakati zangu na kuja kwa sheha, tayari wale vijana ambao walikuwa wamefanya uhalifu wawili wameshakamatwa, nimewakuta kwa sheha tayari, sababu ni sura zao zinaonyesha ni sura za ukorofi. Unajua sasa kama hawa watu na vijana mtaani, lakini ni wakorofi na wamezamiria ili jambo kumshambulia kijana. Manake sio kwamba wameshawishiana, manake wamezamiria, maana kuna kushawishiana na kuzamiria. Wao walizamiria kwenda kumpoteza kabisa huyu kijana mwenzetu. Hatua tuliofikia manake tukawachukua hapa, tukaenda kuwapeleka kwenye jeshi la polisi, tukawakabidhi. Kwa hatua nyingine zinafuatiliwa kutokana na jeshi la polisi. Wito wangu haswa kwa serikali, vijana kama hawa kwanza wapatie nyenzo za kufanya kazi ili waepukane katika dimbwi la madawa ya kulevya.
Jina langu naitwa Ramadhani Juma Mkanga, ni diwani wa wadi ya Bububu. Hapa tulipo leo katika eneo hili la Mbuzini, ambapo ndugu wanahabari mmekuja Kufuatilia kuhusu tukio ambalo limetokea kwa ndugu yetu Doto ni kwamba ndugu Doto siku ya juzi alinipigia simu asubuhi akishirikiana na balozi wake wa eneo la Nguruweni, ni kwamba kuna vijana wamemvamia nyumbani kwake anapoishi. Basi nami niliuharifu uongozi wa shehia na namshukuru Mheshimiwa Sheha akanipa vijana wake tukaenda nao katika ile eneo la tukio, lakini kwa bahati mbaya tulipofika vijana hawa hatukuwakuta juzi. Ambapo ilikuwa siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne kuamkia Jumatano, Jumanne ya sasa. Jana siku ya Jumatano wamekuja tena wa vijana asubuhi kwa kutaka kumdhuru bwana Doto. Bahati nzuri alijaribu kupambana pambana nao, lakini kwa kuwa yeye alikuwa peke yake, basi ilibidi aombe msaada. Kwa hiyo akapiga simu pia, akampigia simu balozi, balozi akanijuza mimi pia. Basi nilifika pamoja na uongozi wa sheria. Bahati nzuri tulipofika tukawakuta vijana wanne ambao kibusara kabisa sisi mimi niliwachukua nikakaa nao pembeni nikawahoji majina yao, wakajitambulisha. Mmoja anakaa Kikangoni, lakini watatu wale wanakaa eneo la Kijichi, wanaita eneo la Gofu. Tukajaribu kuwauliza tatizo nini? Sisi tumekuja kuchukua vitu vyetu kwa sababu huyu amempiga mwenzetu, amechukua vitu vyake. Tukamwambia sasa utaratibu mliofanya sio, kwa sababu mmekuja katika ile eneo mwenyewe ni huyu. Kama mmekuja kuchuma mazao maana yake ni ya kwake. Kama mnataka maana yake mngemuomba. Lakini cha kushangaza wale vijana bwana, kumbe walikuwa na mapanga. Walikuwa na mapanga. Kwa hiyo tukawataka ile mapanga yao watukabidhi, wakatukabidhi. Sasa wakati tunafanya process za kutaka kuwakamata vizuri, wale wawili wakatukimbia. Wawili wakakimbia, wakabakia wawili ambao tuliwakamata tukawaleta hapa kwa shehe, hatima yake tukaenda nao kituo cha polisi. Lakini kabla tujafika kituoni, yule mmoja alijaribu sasa kupora lile panga kwa askari wetu jamii mmoja ili apate kumdhuru. Wakati huo huo yani tumewakamata. Kwa hiyo bahati nzuri tulifanikiwa kumdhibiti tukawapeleka kituoni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wako kituoni Bububu. Ya, kwanza huyu kijana tumeshauriana ni kwamba kwa sasa awe chini ya ulinzi wetu, kwa maana askari wetu jamii, na tunawashukuru wako naye toka juzi, kwa sababu mwenyewe anaona hofu ya maisha yake, hususan kwa lugha ambazo walizokuwa wakitumia. Lugha walizokuwa wakitumia ni lugha za kibaguzi ambazo wanazungumza kwamba yeye ni Mnyamwezi, kaja hapa kutoka bara na mambo mengine ya kibaguzi ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu hayataki, lakini serikali zetu pia zinapiga vita. Kwa hivyo tuko naye kijana wetu kama unavyomuona hapo, yuko kiunyonge unyonge, lakini tunamuomba kwamba asiwe na hofu, inshallah Mwenyezi Mungu yupo, lakini na sisi wanadamu yupo, serikali ipo kwa ajili ya kuwalinda raia wake. Wito wangu kwa vijana, serikali yetu imeweka taratibu kwamba kila mtu awe huru katika kujitafutia riziki ya halali. Kwa hivyo ningeliwaomba vijana wafanye kazi. Ni kweli serikali yetu haiwezi kumwajiri kila mtu serikalini, lakini imetengeneza mazingira rahisi ili mtu apate kujiajiri yeye mwenyewe. Jambo la mwanzo, amani iliyopo. Amani iliyopo peke yake inatufanya sisi tufanye shughuli zetu bila kukerwa na mtu, hususan zile shughuli ambazo zinazotakiwa halali za kisheria. Kwa hiyo ningeliwaomba vijana basi watumie fursa hii ya amani kwanza, ili kwanza wajijue kwamba wao ni Watanzania, wao ni Wazanzibari, wazalendo ambao kimsingi wanatakiwa wajitafutie riziki wao wenyewe, lakini wajijue kwamba wao ni nguvu kazi ya taifa ya kwao wenyewe, familia zao pamoja na taifa kwa jumla. Lakini wale vijana ukiwatizama katika taswira ya kawaida ni kwamba unawaona kabisa kwamba hawa ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Watumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa ningeliwaomba pia vijana wasiingie huko, lakini hawa vijana ukiwaangalia si watengenezaji wa madawa ya kulevya au si waletaji. Basi ningeliwaomba wale ambao wanaishughulisha na biashara au kuwauzia hawa vijana watambue kwamba kama serikali wao waone, ambao serikali manake ni wanadamu, basi Mwenyezi Mungu anawaona. Wanachokifanya ni kuipotosha jamii yetu, ni kuipa mzigo serikali yetu, kuzipa mzigo familia ambazo kwazo zingewataraji sana wale katika kuziendesha familia zao, lakini hatimaye wanajiingiza katika madawa ya kulevya na kufanya mambo ambayo hayastahiki kisheria.
Kwa majina naitwa Abdul Kadir Osman Abdalla,
Ni mkazi wa
mkazi wa Kijichi Spice. Sahihi kweli. Tulienda kweli. Wala siwezi kubisha. Ingawa mwanzo alitufanyia tukio, lakini sasa baada ya kufanya tukio, baada yani mimi ningefuata sheria kwanza, nilishindwa kufuata sheria. Mimi nilikuwa namdai redio, viatu na mapension na nazi moja.
Na shokishoki. Kosa langu lilikuwa ndio hilo hapo. Nimepita kwenye shamba lake kwenye njia ya mwisho ambayo yeye mwenyewe haruhusu. Ile kosa langu, na ndio maana ananipiga, sikuwa namshambulia. Amenipiga na mimi namuomba radhi, nisamee, nimepita kwenye shamba lako bila sababu, nisamee. Nilikuwa namuomba radhi tu. Baada hapo kuja kuona mimi ndo tayari ashani, yani kwamba bado nimeshaumia tayari ndani kwa ndani. Baada hapo ndo unajua hasira ni vitu vya kijinga. Na ndio maana nikaamua hivyo, lakini mwenyewe ndo nakuja kujuta ndo mwishoni sasa, na ndo imeshatokea. Yaani kwamba natamani hata muda ningeurejesha nyuma nikaliona ile tukio ili haya mambo yasingeenda hivi. Ni upumbavu yani ni kutokuelewa. Na ndio imeshatokea, siwezi kurejesha muda nyuma yani. Mimi namuomba msamaha, nisamehe na viongozi yani hapa nisamehe wao kama wao. Mbia kwanza, bangi haina faida. Ni hasara tu. Bangi ni hasara, madonge ni hasara na ni upumbavu. Ukiwa na akili zako timamu kama kijana, tafuta cha kufanya sasa. Huna kazi, nenda hata pwani kavue huko. Mimi baada hapa nishajifunza. Nisipojifunza basi hata na mimi ni nyongwe tu.
Kama ulivyosikia kijana Doto ambavyo alielezea, lakini pia mtuhumiwa ambaye alitaka kufanya tukio hilo pia na yeye amejitokeza kwa ajili ya kuomba msamaha na tumemsikia jinsi gani ambavyo ameongea. Asante kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Musa Ahmad, VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.